Back to politics. Wanakijiji wenzangu, kujeni hapa tupige kahadisi kidogo. Unaona, kipindi wazungu walikuwa bado hawajafika Afrika, tulikuwa nakaa kwenye vijiji vyetu au tulikuwa nakaa kwenye maukoo zetu, in African life way, ndio mambo ambayo tulikuwa tunafanya. Lakini kipindi mzungu alikuja, akakuja kuona kwamba sisi tuko watu wakarimu sana, sisi tuko watu ambao tunapenda watu, hatuna vurugu, akaamua kuunganisha hizi makabila na akazifanya zinakuwa nchi za Kiafrika. Lakini sisi wanakijiji tunabakia tu kama wanakijiji, Tunaishi pamoja, tunaongea lugha moja. Labda ukitoka uende sasa kwenye kabila lingine, inabidi sasa ujifunze, ufate mila za huko, unaona. Lakini mzungu kipindi alijiintroduce kwa Afrika, yeye aliamua tu atawale wa Afrika wote kwenye nchi husika, ajali kwamba huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani. Na sisi tulirizia kwamba ausi ni mgeni, kwa hiyo akinitawala mimi amtawale na kabila lingine, haikuwa tatizo kubwa sana. Lakini tatizo ambayo ilikuwa kubwa zaidi ni unyanyasaji na uporaji wa mali na mambo ambayo walifanya kwa makambo zetu, ndio ilisababisha sasa watu waseme kwamba enough is enough, inatosha. Kwa hiyo tukafanya kazi tukamwondoa mkoloni, lakini kwa bahati mbaya zaidi hatukuangalia ni namna gani tunaweza tukaunganisha sasa hivi vijiji na makabila ili tuweze kuweza kujiendesha vizuri. Kwa hiyo wanakijiji wenzangu wa Eastern Central Africa na kokote kule Afrika, tatizo ambalo linatutesa na linatutafuna inaitwa kwa Kiingereza internal issues ama internal problems, matatizo ya ndani au mambo ambayo tunatakiwa tufanye kama jamii kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaongea lugha moja, tunakuwa na imani moja, tunakuwa na mwelekeo mmoja wa kisiasa. Sasa hilo ndio tatizo kubwa ambayo inabidi tupambane before kwa tuende kwenye tatizo la kiuchumi, tuweze kumiliki uchumi wetu sisi wenyewe, the means of production, namna gani tunaweza tukazalisha vitu na kuvitumia na kusaidia watu wengine ambao hawana hivyo vitu. Inabidi kwanza tuangalie hili swala la kuungana, kwa sababu ukimwambia Mwafrika jitambulishe, atajitambulisha kama Mwafrika na kabila lake, kisha nchi ndio inafuata baadaye. Kwa hiyo wanakijiji wenzangu, muendelee kunifuatilia, muendelee kushare na kusubscribe to my YouTube channel. Nawapenda sana, lakini mambo yetu ya ndani ndio ambayo inatuletea matatizo makubwa. Mambo yetu ya ndani ndio inasababisha sisi tusiendelee. Mambo yetu ya ndani ndio inaleta mvurugo na kutokuelewana. Mambo yetu ya ndani ndio inasababisha hizi vita zenye ziko kwa Afrika ziishi. Mambo yetu ya ndani ndio inasababisha ile ma resources yote ambayo tuko nayo, ile mamalighafi zote ambazo tuko nazo hazifanyi kazi ili kutuweza kutunufaisha sisi wenyewe wenye hiyo malighafi. Ni matatizo ya ndani. Na kipindi tulichukua haya mamlaka na hizi nchi kwa wazungu, tulijikita tu kwenye siasa na uongozi, tunaanza kuendesha hizi nchi kama wazungu, lakini sisi sio wazungu. Hatukuangalia kwamba matatizo ambayo wazungu walituletea ni matatizo gani, ndio ambayo tunakutana nayo kwa sasa. Kwa hiyo wanakijiji wenzangu, ili tuweze kupiga hatua, kuna mambo ambayo inabidi tuachane nayo na tuchukue yale ambayo ni ya muhimu. Hatuwezi kuendelea kama taifa tukisema kwamba sisi tumeamua tuwe taifa kama ni la DRC, taifa la Kongo. Hatuwezi kuamua kuendelea kwa bila kufanya mambo ya msingi. Kuna mambo ambayo inabidi tuungane kama taifa ili tuweze kupiga hatua kubwa. Kuna mambo ambayo inabidi tukubaliane ili tuweze kuendelea. Hatuwezi tu kuendelea kinafiki ama tuendelee kwa kusikiana haya ama aibu, hiyo haiwezekani. Ili tuweze kuendelea inabidi tuwe na falsafa moja, tuwe na imani moja, tuwe na economic system, yani muundo wa kiuchumi kama wa nchi huo mmoja, ili Tukianza kuzalisha vitu tuweze kukabua kwenye nchi nzima. Kama ni maendeleo au standard ya nchi iendelee kuwa maeneo yote. Mambo ambayo nimejifunza hapa Marekani, mtu akiwa kijijini na ule mtu ambaye yuko town, muundo wa Marekani ni mmoja fasi yote. Uwe mu mega city au uwe mtown ama city ama village ama kokote kule, uwe shambani, kuna ile wanaita American standard. Yaani maisha ya Marekani, utakuwa na nyumba inapasha kuwa iwe na umeme, uwe na vitu ndani, uwe na access ya internet, uwe na vile vitu ambavyo vinamqualify kwamba huyu mtu anaishi Marekani. Kwa wao walijijengea misingi kwamba inabidi tuwe na taifa la aina gani, uwe kijijini, uwe mjini ama uwe kwenye city, nyie wote kuna mambo ambayo mnashare kwa pamoja. Lakini kwa sisi ambao tumetokea Afrika vijijini kwetu, kuna mambo ambayo mwanakijiji anafariki hajawahi kuziona ama kuzisikia. Anakuwa tu maybe anafuata kwenye TV. Kuna vijiji vile vya kwetu kule ndani ndani na TV hakuna. Kwa hiyo ili tuweze kuendelea inabidi kuna mambo ambayo inabidi tukubaliane. Haya makabila yote ambayo kuna watu ambao wanasema issue ya makabila. Okay, makabila tunayo ni ya kwetu. Lakini kwenye nchi kuna lugha ambayo inabidi tukubaliane kwamba hii lugha tu tunaongea sisi wote. Kuna system ya education system ambayo inabidi sisi tu adopt kwamba hii ndio system ambayo itatupeleka miaka 100 kutoka hapa sasa kwenda mbele. Kwenye imani, kwa sababu imani ndio inasababisha mtu anafanya mambo ya msingi, ni imani. Lakini sasa utakuta sisi wanakijiji, huyu ni Mkatoliki, huyu ni Muislamu, huyu ni Mpentekoste, huyu ana na mtu mwenyewe anaabudu, eh? Ule yuko mu African traditional faith. Sasa tukija hapa sasa tuungane tufanye kitu na kwa mimi imani yangu hairuhusu mimi nifanye hiki kitu. Tukimfuata na huyu sasa, mimi imani yangu siungani na nyie. Sasa unakuta sisi wana kijiji tukitaka tufanye jambo la pamoja tunashindwa, inabidi wale ambao tuko na imani ndio tufuate. Kwa wale ambao wana imani watu watakataa. Hizo ndio zinaitwa internal issues. Tukubaliane kwenye jambo la msingi kwamba uwe na imani A ama imani B ama imani C, kuna imani ambayo inatakiwa iwe juu ya sisi wote as long as tuko nakaa kwenye kijiji kimoja ama kwenye nchi moja. Inabidi tuwe na imani ambayo itatuweza kutugovern, itaweza kutuongoza ili adui akikuja tuweze kupambana naye. Sio adui anakuja, wengine wanasupport adui na wengine wanakuwa upande wa huku. Hiyo itatuchukua muda mrefu, kwa sababu kuna mataifa ambayo sasa hivi haipigani kwa ndani, inapigana na mataifa ya nje. Sasa ni bahati mbaya zaidi tuko kwenye karne ya 21, lakini sisi wa Afrika tuko napigana ndani, tukutana na kabila na kabila ama region na region. Na kisha tukifika hapo kwenye dunia hapo, tukiitwa kwenye jukwaa la kidunia la siasa, tunaenda kujigamba, au sisi wa Afrika tumepiga maendeleo ama tumeendelea. Wote endeleaje wakati tuko napigana na ndugu yako? Kwa hiyo viongozi wa Afrika tujikite kwenye kutatua mambo yetu ya ndani, ndio kitu cha msingi. Tukimalizana mambo ya ndani, tukakuwa na falsafa moja, tukakuwa na imani moja, tukakuwa na mwelekeo mmoja, tukakuwa na lugha moja ambayo tunaongea, hiyo itasababisha sasa tuende tupambane sasa vita ya kiuchumi. Namna gani tutatengeneza uchumi wetu, namna gani tutazalisha vitu vyetu, namna gani tutasambaza maendeleo kwenye jamii yetu. Nawapenda sana wanakijiji wenzangu. I love you Africa. Uendelee kushare, kusubscribe to my YouTube channel, follow me on my Facebook and Instagram. Ni mwanakijiji mwenzako ambaye yuko hapa Marekani. Nawapenda sana Africa. Wake up.